Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, mwimbaji wa Zaburi hii anatueleza kwamba upendo wa Bwana ni wa milele kwa wale wanaomcha. Zaburi hii inatueleza kwamba Bwana anapendezwa na wale wanaomcha, wanaompatia heshima ya pekee. Kumheshimu Mungu hutufungulia milango ya baraka, ndugu zangu. Somo la kwanza linatueleza kwamba Bwana humletea magumu na mateso yule anayempenda. Lengo la mateso haya ni kutufundisha ili mpendwa wake apate kuchukua tahadhari na kujifunza na kupata maarifa zaidi na kuyafahamu maisha vizuri zaidi. Hivyo mwandishi wa kitabu cha waraka kwa Waebrania anatupatia moyo kwamba tusonge mbele, tupige moyo konde na kujitia moyo pale tukutanapo na mateso. Ndugu zangu, hapa mwandishi anataka kutufundisha juu ya thamani kubwa iliyoko katika mateso. Kila teso lipo fundisho toka kwa Mwenyezi Mungu atakalo kufundisha. Pia ipo faida utakayoipata, utakayoivuna kwa kila teso utakalopitia. Sisi tuombe kutambua, kuona faida iliyopo katika mateso. Unapopitia changamoto, katikati ya magumu kuna neema ya Mungu ipo. Jitahidi kuivuna, usiangalie tu yale mateso tu na kusahau kwamba kuna mkono wa Mungu katika mateso hayo. Wengi tunashindwa kuivuna neema inayopatikana ndani yake. Ndani yake kuna fundisho kubwa. Tusikubali teso lolote litupite bila kuona ujumbe wa Mungu unaotaka kutuambia jambo fulani katika teso hilo. Kwenye somo la Injili, watu wa nyumbani mwake Yesu wanapata nafasi ya kuhubiriwa vizuri na Yesu. Yesu anafafanua neno vizuri, lakini badala ya kumpokea ili awe mwalimu wao na kumfaidi zaidi, wao wanamkataa kwa sababu anatokea familia ya chini ya pale pale kijijini, pengine Nazareti. Hivyo wanamkataa. Hivyo Yesu anakwenda kuwafaidisha watu wa mataifa mengine na wao wanabaki bila kitu. Ndugu zangu wapendwa, sisi lazima tujifunze kuacha dharau. Wapo tunaojifanya kwamba tunawafahamu baadhi ya watu wale wanaotuhubiria. Wapo ambao wameshindwa kuhubiri nyumbani kwao kwa sababu ya dharau ya kwamba haka katoto tunakafahamu, mbona kalikulia tu hapa hapa, si mtoto wa mtu fulani, anatuambia nini? Au huyu sinamfahamu, mbona tangu tulisoma naye hivi, tulikuwa naye pengine shule ya msingi, mbona tulikuwa naye chekechea, alikuwa na mbona tu atatuambia nini? Ndugu zangu, dharau zimetufanya wengi pengine tukashindwa kuiendeleza jamii. Wengi wenye uwezo wameachwa, na cha ajabu wamechaguliwa hata wale wasiokuwa na uwezo wote kwa sababu tu ya dharau. Mambo haya huirudisha jamii nyuma. Wanaoachwa wangekuwa msaada zaidi, tumeshindwa kujiunga nao kwa sababu tunaona haiwezekani mtu kama huyu kupata sifa kama hii. Tujifunze unyofu ndugu zangu na kupokea ujumbe wa kinabii ili tuweze kuwa wema zaidi. Tujitahidi kupokea ujumbe kutoka kwa wenzetu, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni ndugu yako, pokea ujumbe wa kinabii. Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yote kupeleka ujumbe wake. Usidharau. Ukidharau utajikuta ukichagua hata vitu, utaweza kumkuta unamchagua hata shetani ili umwache tu ndugu yako ambaye ana Mungu ndani yake. Wivu ni kitu kibaya. Wivu unafanya mioyo inakuwa migumu, na moyo mgumu ni kifo kibaya sana. Moyo ulio mgumu ni kifo. Hichi ndio kifo cha kuogopa. Tusikubali kuuawa na kifo cha moyo mgumu. Hata hivyo, Yesu ana nguvu juu ya kifo chochote kile, iwe cha kimwili, iwe cha moyo kuwa mgumu. Twende kwake, yeye atatusaidia ili tuweze kuwa na mioyo milaini na kukaa karibu na wenzetu. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kukumbusha tafakari Asali Mubashara, shajara zetu bado zipo, jipatie nakala yako.